Hebu nenda Zaburi ya 31 mstari wa kwanza, soma hapo. Basi.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima.
Daudi anaposema nimekukimbilia wewe Bwana,
When David says, I've come to you, O God, I shall not be ashamed forever,
nisiaibike milele, haimaanishi hakuwa na mahali pa kukimbilia.
does not mean he had no place to run to. Go.
Kumbuka huyo alikuwa ni mfalme
The king.
na alikuwa na watu wengi sana wa kuwakimbilia na kuwaambia shida zake.
And he had many people to run to, to tell his problem.
Lakini ana kitu alichokigundua zaidi ya kukimbilia anapotakiwa kukimbilia.
But he discovered something more than where he wanted to run.
Simple.
Kirahisi kabisa.
Daudi aligundua
David discovered
hawezi kuwa muumbaji zaidi ya anayeumba. Unajua kuna watu ni nyie ni maarufu kujiumbia matokeo kuliko anayewaumbia matokeo.
ya muumbaji mwenyewe. Some of you are very clever in creating events more than the creator himself.
Ukikutana na challenge namna hii haraka, hata kama unaona inahitaji mambo ya kiroho, unaanza unayafafanua wewe mwenyewe. Nitazame na unisikilize.
When you come across things, you describe them on your own mind.
Usiwe muumbaji,
Don't be the creator.
mbunifu
Don't be the innovator more than
zaidi ya mbunifu mwenyewe.
the main innovator.
Siku moja Mungu aliniambia hivi, naomba unisikilize.
One day, God told me this.
Akaniambia ile hali kwamba una pesa
He said, the situation that you have money
haimaanishi unaweza kufanya chochote.
does not mean you can do anything.
Na huwa nawaambia hapa kila wakati,
And I normally tell you every time,
haijalishi Mungu amekupa nini,
regardless of what God has given to you, be very careful.
kuwa makini sana. Haimaanishi ya kwamba unaweza kufanya chochote.
Does not mean that you can do anything.
Jitahidi sana kumuuliza Mungu anapokubariki, unataka nifanye nini?
Be sure to ask God when He blesses you.
Wengine wakishahisi tu kwamba wamebarikiwa,
Some people, when they feel they are blessed,
ile kiu ya kumtafuta Mungu inaishia hapo hapo.
that thrust to seek God come to an end.
Nisikilize, tabia ya Mungu ni moja.
Listen, one behavior of God.
Na nisikie tunasema tabia ya Mungu ni moja.
Listen, one habit of God.
Ukihisi tu Mungu amekutokea na kukufanyia jambo,
When you feel God has appeared to you and done something to your life,
anachokitaka baada tu ya kuhisi, si umepokea,
what He wants from you after you feel like that
ni kumtaka zaidi.
is to need Him more.
Na tofauti ni kwamba it is vice versa.
And the difference is, mambo yako tofauti.
Kuna watu wakishahisi tu mpenyo,
Some people, when they feel the breakthrough,
hata kama walikuwa wanaamka saa 9 wanaacha, hawaombi tena.
even if they used to wake up at past midnight, they don't.
Kama walikuwa wanafanya hivi wanaacha.
If they used to do this, they stop.
Mungu anataka ukihisi baraka, ukaziona baraka, ukazishika baraka, kiu yako ya kumtaka
God wants when you feel the blessing, when you see the blessings, and you touch the blessings, your desire to seek Him
iongezeke zaidi ya ulivyokuwa una matatizo.
should be multiplied than before.
Ukishindwa hapo, tayari you are a creator.
When you fell there, already umeshakuwa muumbaji.